Kama unakumbuka, Zari the Boss Lady aliweza kuachana na Diamond Platnumz kipindi fulani hivi cha makopakopa, naye akaweza kuposti wajeusi. So watu hapo wakasanuka na kuona kabisa ni wazi Zari the Boss Lady ameweza kuachana na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa kuna stori nyingi sana mtaani. Watu wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna kuweza kuachwa na Diamond Platnumz, na hakuna mtu mwenye uhakika, ila tu kuna story ambazo zinazungumziwa, na ikumbukwe tu kwamba tunaelekea kwenye siku ya wanawake na hata haijafika, lakini mapicha picha haya ndio yameanza. Kwanza hongera sana, umependeza.
Asante. By me.
Tuzungumze kidogo. Stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Tanasha, na kuna baadhi ya caption ambazo kwanza saizi zinamuonyesha Tanasha design kama amekuwa mtu wa Mungu sana.
Kama mama mchungaji atakuwa ameokoka.
Ili unalizungumziaje? Kwa sababu tuzungumze kidogo kuhusiana na caption za zamani za Tanasha kabla ya hizi story hazijaanza kutokea. Tanasha alikuwa na caption fulani hivi za aina yake, unajua ni sister du yule bado binti, lakini saizi inaonekana anaandika kabisa, anakoti mistari ya kwenye Biblia anaposti. Kwa upande wako wewe inakupa picha gani?
Kuachwa, maumivu. Ana maumivu, anajaribu kutoa maumivu kwenye moyo wake. Yaani anatafuta njia nzuri ya kuelezea kitu kilichokuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo anaamua awe mama mchungaji, anaamua aokoke.
Ni Tanasha kaachwa au Tanasha kamwacha Diamond Platnumz?
Tanasha kaacha, maana yeye ndo kaondoka na yeye ndo kajielezea, kwa hiyo ndo kaacha.
Sababu labda ni nini? Sisi ni wadaku, tunadukua sana na watu nje hawafahamu, kwa sababu Diamond Platnumz hajaposti chochote. Sababu ni nini mpaka Tanasha imembidi arudi kwao?
Unajua kitu ambacho watu wengi hamjakijua, Tanasha hakuwa na mapenzi, yale mapenzi kwamba mimi nampenda au kwamba atakuwa ndo mume wangu ndo nini. Tanasha alikuwepo ni mtu ambaye ameenda kwa Diamond kama ameenda kufanikisha au kutimiza lengo la maisha yake. Namaanisha Tanasha alienda pale kukuza mziki wake. Umeelewa? Akasahau kwamba pale watu wote waliokuwepo WCB wamesainiwa, wapo chini ya lebo, ndio maana wanakuzwa kimziki. Lakini yeye akaenda kwa njia ya mapenzi ili akuze mziki wake. Umeelewa? Nakumbuka kuna kipindi Babu Tale alifanya interview, kama unakumbuka, alisema hana urafiki. Siona Tanasha na mwanamke yeyote wa Diamond, hana urafiki naye. Umeelewa? Sasa Tanasha alivyojisogeza kwa Diamond, alitaka awe kila Diamond anapoenda kupiga show, kwa mfano hii tour yake anafanya ya muziki, anapoenda kufanya tour na yeye Tanasha awepo pembeni, awe na yeye anafanya muziki, ajulikane kimataifa zaidi. Umeelewa? Kitu ambacho mameneja hawajakubaliana nacho, kwa sababu yule hajasainiwa WCB, tunampandisha kama nani? Hujamuoa, hatujamsaini, unampandisha kama nani? Umeelewa? Ni mtu ambaye atakuja, ataenda kama wengine walivyoenda. Kwa hiyo kile kitendo Tanasha hajakipenda, hajafurahishwa nacho kuachwa kwenye ile tour. Alikuwa anataka kwenda na yeye.
Watu pia wengine wanasema kwamba sababu kubwa ya Tanasha kuamua sasa kurudisha majeshi na ku give up kwa Diamond Platnumz ni ile skendo ambayo ilisikika kule Kenya.
Ile skendo mbona alirudi? Na alirudi mwenyewe. Kwani kuna mtu alimforce? Alirudi mwenyewe kwa mbwembwe zake mwenyewe dada. Aliambiwa, lakini aliambiwa ajiandae kulea mtoto. Akaona watu wanamuonea gere.
Turudi kidogo. Unahisi ni vitu gani ambavyo labda Tanasha atakuwa amevipata sasa kutoka kwa Diamond Platnumz?
Unajua Tanasha yeye alikuja kwa njia ile alijifanyia mjanja sana. Akakuta wenzao walishamuai akili muda mrefu sana. Na kuuliza swali, kwa nini wimbo wa Tanasha na Diamond umewekwa kwenye ukurasa wa Diamond kule YouTube, haujawekwa kwenye ukurasa wa Tanasha?
Labda kwa sababu ya kumfanya akuwe zaidi ajulikane kimataifa.
Na ndio maana nakwambiaje, walishamjua yule lengo lake aloenda nalo pale. Ina maana angeweka kwenye ukurasa wa Tanasha tayari watu tungeambiwa tukalinki kwenye bio ya nani, watu wange subscribe kwa Tanasha, angepata watu wengi. Umeelewa? Diamond akaamua uweke kwake kwa sababu alishamjua ni mtu aina gani.
Kwa hiyo it means kwamba Mpaka nyimbo inatoka, inamaanisha Diamond Platnumz tayari alikuwa ashagundua kwamba huyu ni Sister Du tu amekuja hapa anapita na nini.
Ndio. Na ndio maana akaweka kule. Ina maana angekuwa hajagundua angemwachia tu, angekuwa anafanya vitu kama alivyokuwa anafanya zamani, lakini
Kuna story mtaani watu wanasema kwamba mama yake na Diamond Platnumz ndio chanzo kikubwa, kwa sababu yeye alikuwa hataki kabisa kumuona Tanasha akijihusisha na muziki. Labda hiyo ndio sababu ambayo imemfanya Tanasha pia aweze kurudi kwao.
mzazi ni mzazi. Na lazima mzazi siku zote asimame kwenye mstari wa mzazi. Diamond ni mtoto wa yule mama. Akimleta binti pale nyumbani na yule binti tayari ni mtoto wa yule mama. Umenielewa? Kwa hiyo hawezi akakuona wewe unaenda kwenye njia ambayo sio akakuacha. Tanasha ana mtoto mdogo. Unaacha mtoto wa siku 40 ndani unataka kwenda studio. Unaacha mtoto wa siku 50 unataka kwenda kufanya show. Wewe na kuingia akilini kweli? Kwa hiyo mzazi lazima akwambie hapana, hivi sivyo. Subiri mtoto asogee, utafanya unachokifanya. Sasa kile mwenzie anaona kama wamembana. Umeona? Akaona kwamba hawa watu ndo wanaonizuia mimi kufika lengo lililonileta hapa. Umeelewa? Wewe unataka usafiri na mtoto kila nchi, hali ya hewa za kila nchi zinatofautiana. Yule ni mtoto mdogo, akikanywa anakimbilia kwa unfollow. Umeelewa? Huku na huku kaleta mbwembwe, mara element kajikuta yuko peke yake.
Hapo hapo kwanza. Bwana Tanasha alikuwa na show yake pale, lakini kiukweli hatujaona posti zozote kutoka Wasafi, na mbali na posti hatujaona hata mtu yoyote ambaye ameenda kumsupport pale Tanasha. Sababu ni nini?
Kujua kwingi. Na hapo ndo watu wajiulize, watu wanaosema ni kiki, hebu jiulizeni, kwa nini hakuna aloenda kumsupport Tanasha pale Element? Hata mmoja, hata media tu haijatoka kwenda kumsupport. Kwa nini? Mjiulize kwanza kabla ya kuongea.
Sawa. Kwa hiyo tukizungumzia kuhusiana na upande wa Mama Diamond Platnumz, kuweza kuzungumza hiyo issue ya Tanasha kuachana na muziki, inaweza ikawa sio sababu kubwa ya Tanasha kuondoka. Kuna sababu nyingine ambayo labda Tanasha imemfanya aondoke, kwa sababu kitu ambacho Diamond waga anasema akimchoka mwanamke waga anampiga matukio. Tupe tukio angalau ambalo linaweza likatufanya sasa tuone aha, hapa kweli kuna namna.
Aka, siwezi kutoa siri za familia.
Hakuna story tu mtaani nyingi.
Amna, story ni nyingi na hizo mnazozisikia zina ukweli ndani yake, nyingine hazina ukweli ndani yake. Umeshanielewa? Lakini siri za familia huwezi kutoa.
Tunaambiwa Diamond Platnumz saizi yuko tayari na mtu mwingine kabisa.
Nani?
Sasa ndio maana tumekutafuta wewe, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye kidogo unaweza ukatuwekea mambo bayana.
Bado hajamtambulisha. Ambaye yupo tunamjua sisi wa Mbeya tulopekenyua pekenyua ndo tunajua, ila hajatambulisha. Kitambulisha mtamuona.
Kuna story nimekutana nayo, wanasema kwamba Video Vixen ambaye ameonekana kwenye nyimbo ya Jeje kwa sasa ndo kidogo wana ukaribu sana na Diamond Platnumz.
Lisemwalo lipo.
Hawataki kabisa kuzungumzia hii issue.
Nilizungumza juzi akanichamba na leo siongei.
Okay, tuzungumze sasa, yani kuondoka kwa Tanasha imekuwa ni ghafla sana na tumeanza tu kuona posti na nini. Kwa upande wako unahisi ni kwa nini Tanasha hajakata hata siku? Kwa sababu imekuwa ni pap pap kaondoka.
Tanasha aliambiwa. Ila baada ya kuambiwa akaamua kufanya maamuzi yake mwenyewe, kama hivyo anaenda kwenye show na nini. Baada ya kuona kwenye show hakuna mtu hata mmoja aliyetokea kumsupport, akaona kweli hapa mimi kinachofuata ni kuambiwa beba. Sasa kabla sijaambiwa beba, ngoja nibebe mwenyewe. Kwa alivyorudi akabeba vyake, akaenda hoteli. Siku inayofuata kwenye ndege 254 nilisema juzi.
Kwa hiyo akurudi hata nyumbani, akaenda kulala hotelini kabisa.
Alirudi akachukua vya kwake. Akaondoka.
Na vipi kuhusiana na mtoto sasa, maana
Kaondoka na mtoto wake. Tunasubiri aanze kudai child support kama Hamisa na Zari.
gari lake lile ambalo alipewa zawadi kwenye siku yake ya kuzaliwa vipi? Kwa sababu kuna watu ambao kama Officialini aliwahi kufunguka na kusema kwamba angalau yeye alipata gari na nini. Kuna mwingine anatoka kimahusiano na Diamond Platnumz lakini haambulii chochote. Kwa Tanasha ni vitu gani ambavyo kidogo anaweza naye akajivunia, ukiacha Foras, ukiacha kolabo ya Gere?
Labda na sisi tumemfahamu wa Mbeya. Ndo anachojivunia, amepata mtoto wa Tandale. Yaani unajua Hakuna kitu kingine zaidi ya ile damu ya Tandale. Tumemwingiza leba for the first time. Hajawahi kuingia leba. Kaingia leba kupitia sisi. Tanzania to the map.
Gari lake vipi lile? Kaliacha Bongo sio?
Nakwambia hivi, naenda kukaa boda ya Ororo nihakikishe nione inapita au haipiti. Naenda kukaa pale boda kabisa, au naweka maagent wanitizamie, jamani inaenda, maana nasikia mpaka dakika ipo yadi huko.
Tukizungumza sasa kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye hajazungumza chochote na hizi tu zimeonekana ni rumors, na lakini ukirudi kwa Tanasha unakutana na watu wamechezea block. Tuongelee kwanza na hizi block ambazo wamechezea Hamisa Esma Platnumz pamoja na mama yake na Diamond Platnumz. Ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia?
Nimekwambia mwanzo, yule hapendi kuambiwa. Kwa hiyo wale wanapomwambia anaona kama ndo wanamzibia. Kama hao wananizibia nisifikie lengo langu. Yule hajaenda pale kwa mapenzi, narudia tena. Alienda pale kutimiza lengo lake. Ndio maana yani kila kitu alikuwa anamkingia kifua mwanaume yani. Mpaka waambia tukakosa cha kuongea, ni bora hata umeenda we dada. Yaani tulikosa, waambia tulikosa neno. Hivi kwa nini ututenda hivi wewe? Yaani waambia tukawa so obvious. Lo. Ile nini? Kuanza kumunfollow mama na nani, mama Dangote na Esma, ameona kwamba wale ndo chanzo cha kumwekea ukuta wa kufika sehemu anayotaka kwenda. Lakini pia ikumbuke wale wameona haso za Diamond tangu zamani, wameteseka naye vipi. Hawezi kukubali hivi hivi kuona mtu wewe umeacha kazi yako huko unakuja hapa unarekodiwa mziki, unatolewa mziki, yani unafanywa kila kitu. Waone tu yani wewe bure tu unajichumia bure bure tu, nani anaangalia? Lazima wawe wakali. Ndio maana akalima block. Lakini hakuwalima block, aliwa unfollow. Maana jana alicomment.
Comment kwa nani?
Alicomment kwa Dangote.
Akasema nini tena?
Alicomment akasema ni muda wa kuaga. Yaani aliandika kwa Kizungu, unajua mimi Kizungu kidogo kimeenda na ndege. Kwa aliwaaga ni muda wa kusema goodbye, sijui nitawamisi na nini hivyo.
Lakini baadaye pia naona alimunfollow pia na Diamond.
Lazima zile ni hasira tu, ila atarudi, ana pa kwenda basi. Hana hata pa kwenda, ana kazi basi. Atarudi mwenyewe. Utasikia nimeamua tu kurudi pale si kwangu. Kumbe life ime ngingingi.
Akirudi na tunavyomfahamu Diamond Platnumz, kweli unahisi kuna nafasi tena itakuwepo pale?
Au unajua nao Wajaluo wanaweza kawa wametumia vindumbandumba wakamrudisha. Ila akirudi mimi nitamdharau, maana yani waambia toka tumeumbuka. Asirudi.
Kuna story ambayo inasema kwamba Tanasha ameamua kukimbia kwa sababu ya mambo ya kishirikina, kwamba inasemekana walimwambia nyota yake iendane na Diamond Platnumz, hivyo anapaswa kwenda huku na kule kwenye masuala kama hayo ili kidogo wamng'arishe nyota yake, ndio maana akaamua yeye kuondoka. Kuna ukweli wowote hapo?
Mti wenye matunda hauachi kupigwa mawe. Umenielewa? Diamond kila siku anaambiwa maneno, mara Freemason, mara sijui kalala mamake, mara kafanya hivi, mara sijui analala makaburini. Hii yote ni kumshusha. Lakini wanasahau pia Diamond ni Mr. Kiki. Yaani kadri unavyomtukana ndo unamfanya anapanda juu. Yaani kama utukani huendi juu hata siku wanavyomtukana na yeye ndo anapanda, ndo anachokisahau. Lakini hayo mambo mimi naamini hakuna kabisa.
Umeisoma posti ya Mange Kimambi?
Nimesoma bwana, ameongea point yule. Hiyo ni mbaya sana. Sio tu kwa Tanasha. Hii ni mbaya hata kwa wadada wengine wa mjini hawa. Unakutana na mwanaume mwezi mmoja, wiki mbili, unaenda unategesha mimba, humjui mazingira yake, hamja plan kitu chochote. Ile ni mbaya sana, sana mno.
Pia akamwambia Diamond Platnumz awe anachunga pia atumie.
Lakini sio rahisi ukishafika pale kwenye mlima unataka kuserereka na wewe, sio kitu kirahisi wewe.
Mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo kwa hiki ambacho umekizungumza kwamba lengo la Tanasha ilikuwa ni kutafuta kitu fulani, na ndio maana labda mameneja wakaamua waliliona ili mapema. Unahisi Tanasha akafanikiwa kwa hilo?
Hakuna. Yule perfume ya WCB itaisha tu muda mrefu. Ikiisha tunamkuta kama yule wa kule kule.
Tuambie.
Si kule kwenu kule kwenye korosho.
Kama binti na tunaelekea siku ya wanawake, kitu gani ambacho unaweza ukashauri kwa warembo, lakini pia hasa hasa kwa Tanasha, sababu yule ni mtoto mdogo na ameamua kuondoka na mtoto wake, lakini pia mtoto anahitaji malezi ya watu wawili, wazazi wawili, baba na mama.
Cha kuwashauri mabinti, jamani, tufanye kazi kwa bidii sana. Yaani maisha ya siku hizi yamekuwa magumu mno. Unaweza ukasema rais jamani ameingia ameleta nini duniani, kumbe ni utendaji wa kazi. Watu hatufanyi kazi, tumekuwa wavivu, tunategemea kudanga, ndio maana maisha yanakuwa magumu. Tufanye kazi kwa bidii, maisha yatakuwa mepesi. Kwa Tanasha ni mshauri aache kutishia kujamba wakati anaharisha, atachafua hali ya hewa. Madali atarudi tu. Sasa hivi anajifanya mtu wa Mungu. Alafu nikwambie kitu, ukiona umeachwa, afu wewe umemwacha mtu, yule ulomwacha hajajigusa hata kukuongelea hata kidogo, wewe uloacha sasa. Mtume kasema, Bwana kasema, Allah amesema, wewe ndo unaumia moyoni, unaona mbona mimi nimefanya hivi watu hata hawajigusi, wewe ndo unaiteseka. Mwambie aache kutingisha kiberiti kimejaa.
Bwana, siwezi kusema nimemaliza kuzungumza na wewe kama sijapata exclusive. Unajua kuna vitu unavipata kutoka kwa Mbeya, unasema hata mimi hiki nilikuwa sikijui. Natamani sana kupata exclusive kutoka kwako, kitu ambacho hatujakizungumza hapa na labda unaweza ukanifanya sasa tukaanza kukizungumzia hapa.
Yaani ili faili litakuwa limejaa. Hebu tafuta, wewe tafuta.
Angalau nipe angalau hata exclusive ndogo ambayo hatuifahamu,
Ambayo hamuifahamu. Mbona kama ninazo nyingi sana mpaka zinamwagika. Wi, wi. Sasa nikupe ipi hapo, nataka ipi?
yoyote tu ile, kwa sababu mimi ninayo nyingine hapa, ila nataka ya kwako hapo.